Majira ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Nyimbo kunasikiliza ni Amka na Baraka1 TV tarehe 20 za mwezi wa 8 2026. Mimi ni ndugu yako Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Fizi, maafa yaripotiwa baada ya drone ya M23 kushambulia hoteli moja ndani ya kitongoji cha Fizi Centre. Kivu ya Kusini na Kaskazini, raia kuungana kwa pamoja ili kuzuia uvamizi wa Rwanda, huku Kamanda Michele akifanya operesheni Kananda pamoja na maeneo ya Bashi Alangwa huko huko tarafani Fizi. Kivu ya Kaskazini, wazalendo wafundishwa haki za binadamu wakiwa kwenye uwanja wa vita. Matangazo hayo kwa unasikiza vizuri kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na vile usikose kuungana na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo, na vile vile endelea kusikiza matangazo yetu mengine kupitia Mwangaza TV. Tuanze moja kwa moja na taarifa hizi kutoka tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano yanaendelea kuripotiwa takriban sasa hivi wiki isiyozidi mbili jimboni Kivu ya Kusini pamoja na jimboni Kivu ya Kaskazini. Mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakiungwa mkono na wazalendo, huku wakitwangana na AFC M23 ambao ni muungano wao pamoja na Twirwaneho, huku wakisindikizwa na jeshi la Rwanda RDF. Kwa sasa mapigano yamekuwa ni mazito mno ndani ya tarafa ya Kalehe pamoja na tarafa ni Fizi jimboni Kivu ya Kusini. Usiku wa tarehe 18 kuamkia tarehe 19 mwezi wa 8 2026, tarafani Fizi Centre kumetokea tukio moja lisilokuwa la kawaida. Ni baada ya hoteli moja kuweza kuvamiwa na ndege isiyokuwa na rubani na hivyo kuweza kusababisha maafa makubwa katika hoteli hiyo. Hoteli ambayo inaitwa kwa jina ya Mwalu iliweza kusambaratishwa vibaya mno na ndege mbili isiyokuwa na rubani, na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inalaani jeshi la Rwanda na muungano wa M23 kuweza kuhusika na shambulizi hilo. Licha ya kushambuliwa kwa hoteli hiyo, lakini tarafani Fizi ndani ya kitongoji cha Fizi bado ipo chini ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni kilomita 250 jimboni Kivu ya Kusini kuingia ndani ya jiji la Bukavu ambao ni makao makuu ya jimbo la Kivu ya Kusini. Ila kwa sasa makao makuu ni ndani ya jiji la Uvira. Ndege hizo zisizokuwa na rubani zilisababisha watu watatu kuweza kupata majeraha ndani ya hoteli hiyo na hivyo kuweza kupelekwa maeneo kwa ajili ya kuendelea kupata usalama. Raia wanashuhudia waliona ndege isiyokuwa na rubani ikirukaruka maeneo ya Fizi Centre na vilevile kuweza kushuhudia kombora za aina ya 120 mm zikiwa zinarushwa kutoka upande ambao unasemekana ni upande wa Minembwe na eneo ya Nyaruhinga na pia maeneo ya Mukoko zikiwa zinaelekea ndani ya kitongoji hicho cha Fizi. Taarifa zinasema ya kwamba wanajeshi wa M23 na muungano wa RDF walikuwa wakiwalenga makamanda wawili ikiwamo Komanda Region Dunia ambaye walipanda tarafani Fizi tarehe 16 huku akisindikizwa na jenerali wa Kirundi Muzinga ambaye anahusika na operesheni ya majeshi ya Burundi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. M23 walifikiria kwamba viongozi hao wawili watakuwa wapo kwenye hoteli hiyo, ndiyo ilikuwa chanzo cha mashambulizi hayo.
Kitu kingine ni kwamba siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vita jinsi inavyokwenda ni tofauti. Semadari Mwami Wembasi anaendelea kuwatupia lawama baadhi ya wapinzani na wanasiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuendesha hii vita kisiasa, huku akiwalaumu kwamba ni wale wale walikuwa chini ya mamlaka ya rais aliyopita Bwana Hippolyte Kanambe.
Nasema wajambo Wakongomani wote. Ujumbe huu ni kwa wazalendo. Ujumbe huu ni kwa wazalendo. Wazalendo wenzangu, acheni uzembe. Wazalendo wenzangu, simameni kama simba asiyoregea kwa kutafuta mawindo. Kwa hiyo jueni kwamba adui yeye iko najipanga, na makusudi ya adui aweze kukamata tena Uvira, akamate Baraka, Fizi, Kalemi na kuendelea. Hiyo ndiyo mipango ya adui. Wazalendo, kitu ambacho mtajua, tunapigana vita vya kisiasa ambavyo vinatokana na arme ya Republique Democratique du Congo. Maana siasa iko mu arme ya Republique Democratique du Congo, siasa iko mu wafanya siasa wa nchi ya Congo. Maana ukiangalia position ya wapoliticien congolais, position yao haieleweki, position yao haieleweki. Maana walikula na Rais mustafu Joseph Kabila Kabange, walikunywa naye na aliwatajirisha. Sasa siasa yao inabakia kimya, inaonekana wako wanadanganya na wanajidanganya kwenye nchi ya Kongo. Na ukiangalia siasa ya wanajeshi, vita ambavyo wanavipanga kisiasa kudanganya wakongomani na kudanganya President de la République, garant de la nation Felix Tshisekedi wa Tshilombo. Hiyo ndiyo nimechunguza mimi kama mimi. Maana wanasiasa ambao walioko hawana position, ni wa député national, ni wa diplomate, yani wa ba homme wa diplomatie wa Kongo wako kimya, position yao haieleweki. Ni ambao wako wanajiita wa opposants, hakuna opposant mwenye ko na déclarer juu ya vita vya nchi ya Kongo. Ma constitution, changement ya constitution, njo wako wanalalamika, njo wako wanalalamika. Mekulalamika juu ya damu ya wakongomani yenye iko na mwagika bure, kulalamika juu ya uvamizi wa nchi wanabakia kimya.
Sema
Wafaransa wanasema qui ne dit un mot c'est comme ça, wanabakia mu c'est comme si hakuna kitu kinafanyika, na wakati wakongomani wanakufa na adui anaendelea kuongezeka. Sasa wazalendo na nyinyi mnafanya ziaka, na nyinyi ndio tegemeo ya nchi.
ka
Wazalendo, acheni maambiance kwenye mabaa, sote tuwe na malengo mamoja, tupande kwenye milima, maana adui amekamata plan B, na ile plan B njo mbaya sana. Amekamata plan B ambayo ile ile plan ambayo Laurent Desire Kabila alikamata kwa kukamata nchi. Ndio maana ninaomba mzalendo mwenye anaona kama anawezewa na pombe aache silaha, apatie mwenye iko na malengo ya kupigania nchi, kwa sababu vita tuko tunapigana ni vita vya kisiasa ambavyo viko ndani ya arme ya nchi ya Kongo.
aache kwa
Ukiangalia jinsi gani Goma ilianguka, haiko adui mwenye aliangusha Goma, hakuna vita ilifanyika Goma, ni mchezo yenye iko muarme ya nchi ya Kongo. Ukiangalia namna gani Bukavu ilianguka, ni mchezo yenye iko muarme ya nchi ya Kongo. Ukiangalia namna gani walikuja kuangusha hapa Uvira, ni mchezo ambayo inafanyika Muarme ya nchi ya Kongo. Ndio maana arme ya nchi ya Kongo wana uzembe, na neno moya yenye garant de la nation atajua ni juu ya nini mchezo uko muarme. Wanasema eti hakuna raia mwenye ashaka ongoza nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo mpaka iongozewe na mwanajeshi. Hiyo ndiyo tatizo tuliyo nayo ndani ya nchi ya Kongo. Kwa hiyo ndiyo maana rais kozala bien osunga wazalendo yo moko osintegre ointegre na makambo ya wazalendo. Haiwezekani watoto wajitoe wapiganie nchi, wamwange damu yao juu ya nchi, kisha wakose chakula, wakose prime d'encouragement na shukurani yao ni kufungwa.
Wawe ki na
Kakosa kadogo wanafunga, anakuwa condamné mu prison centrale. Hiyo inaonekana ya kwamba kuko matatizo kati vita haviko vya adui wa nje, vita viko na adui wa ndani.
Baada ya taarifa hizo kutoka huko tarafani Fizi na jimboni Kivu ya Kaskazini na huko jimboni Kalehe, pia turudi kwa upande mwingine wa Kivu ya Kusini na Kaskazini ambako raia wahitajika kuungana kwa pamoja ili kuweza kuzuia uvamizi wa Rwanda. Kutokana na kauli zinazokuwa zikirushwa sasa hivi mihadharani kwa Wanyarwanda kujipatia uraia wa Kongo huku wakijichanganya wenyewe, wamoja wanadai kwamba asili yao ni Rwanda, wengine wanapinga sisi si Wanyarwanda ni Wanyamulenge, wengine wakipinga kwamba nyinyi si Wanyamulenge ni Wanyarwanda. Kabila hilo limebaki kwenye utata mkubwa kwa sababu kati yao kumeonekana tayari kuna mgawanyiko, lakini wazalendo na wakongomani wote wanahitajika kutokuzubaishwa na kauli hizo, maana zinatumika ili kujaribu kuyumbisha upepo. Wakati wa maadhimisho ya kuibuka, Wanyarwanda walionyesha nia ya kuitana kokote wanakopatikana ili waweze kuja kuivamia Kongo na kuweza kujinyakulia ardhi. Inasemekana Wanyarwanda wamekuwa wakiwatrain watoto wao na kuwafundisha ya kwamba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna maeneo yao ambako Wabelgiji waliweza kuinyang'anya na kuipatia Kongo, na hivyo miaka inayokuja wanatakiwa waje wadhibiti maeneo hayo. Kutokana na kauli hizo, Wakongomani pia wanahitajika kutokuzubaa, badala yake waweze kuamka na kuendeleza harakati za kupigania nchi ili kuweza kuiokoa nchi isiingie mikononi mwa maadui wa taifa hilo. Mengi na zaidi, ripoti hizi kutoka kwa wakaji wa Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini.
Nyamulenge na iko naita pia bandugu yake Banyarwanda bote. Alors wakati nye alibaita alibambia keno basimame wote bapiganie Minembwe, sababu Minembwe ni inchi yabo. Et puis akiita bale Banyamulenge akisema keno anashanga, alisema keno anashangalaka sana wakati nye kuna basikia wako najiita Banyamulenge, et pourtant Mulenge ni kilima. Alisema keno abo ni Banyarwanda benye banaishi Mukongo, njo jinsi alisema ule mzee. Alors hapa njoko nilikuwa napenda, alisema keno bapigane sana bakamate Kongo, bakamate ile nani Haut Plateau bairudishe ku Rwanda, bakamate isikuwe tu Haut Plateau peke, bakamate Masisi juu Masisi nako kuko Banyarwanda, Rutshuru nako kuko Banyarwanda. Ase ile Minembwe na Masisi na Rutshuru ilikuwaka Rwanda, eti ba Belge ama banani ba colonisateur njo benye balikataka, mais ilikuwaka Rwanda. Alors batu bote banajiretrouve kule ni Banyarwanda, bafanye nguvu yote bapi. Alors bafanye nguvu yote baungane mpaka jinsi batarécupérer nini partie yabo, bakamate ile budongo bairudishe wapi? Rwanda. Njo message yenye alisema ile, haiko mimi nasema, ye njo mwenye alisema vile.
Alors, kama mimi nafanya message ni juu ya kuita macommunauté zote zenye ziko mu Sud Kivu, Nord Kivu sana sana. Mimi nabambia kila siku, naambia kino hii vita inatuconcerne sia batoto ya hapa Nord Kivu, batoto ya hapa ngambo yetu ya Sud Kivu. Hii vita inatuconcerne sie. Sie Bakongole hatukwake na tribalisme, hatukwake na ubaguzi, hapana. Tunaitika kuishi na kila mtu wote. Alors, napenda kila mtu akamate au sérieux hii message ya huyu mzee. Wakati yenye niliwahi bambia kusiku nilibambiaka nikwambia kino sie tuko distrait. Aba kama unaona Banyarwanda wanakuya abachokake mutota nazaliwaka na iko na ile idéologie, banajua keno Kongo yetu ni inchi yenye bali banyanganyaka abo Banyarwanda. Maki mtoto anakomalaka najua kino hata kama niko hapa hata tu ni bako kule Rwanda, wanajua kino hapa kwetu Nord Kivu, wanajua kama Sud Kivu ni inchi ya Banyarwanda yenye siye tulibanyanganyaka. Alors hatuna droit ya kuishi pale, bebako na droit ya kuishi pale ni Batusi ya Rwanda, uswate bale benye banafanana na bale batu ya Rwanda, Batusi ya Rwanda, ake ile communauté ya Batusi tuseme vile. Au contraire, kila bantu wote mwenye ko pale hana droit ya kuishi pale selo hapo, parce que bo banajua keno mu Rwanda munakwaka tu tribu tatu, kunakwaka Bahutu, Batusi na Batwa Bapygmées. Alors Bahutu njo Babantu na banaconsidérer Babantu kama ni bagénocidaires. Alors Babantu bote benye bako mu Nord Kivu na Sud Kivu, bale batoto banazaliwa Rwanda banakuyaka gombana kwetu. Napenda nirudishe conscience ku aba ba autorité betu, ba chef de village. Napenda nirudishe conscience yenu, mujue keno ni balkanisation yenye iko pale vile. Et puis mu video alifanya alisema hivi, kama kule banasimamisha nani kusambisha, maanake kila siku banasimamisha génocide nasikilikana ku dunia yote mzima, ni juu abo balishindaka baliganyaka. Jogins alisema habangeliganyaka kama génocide haijulikane. Alors kusema kino na génocide ba impo wakati yenye maanake ni kutafuta sema namna gani wakati yenye wana récupérer Congo, wana récupérer hii deux provinces yote wana récupérer parce que wanasema haiombe kuishia pale. Selon Nangaa jinsi yeye alisema, na yeye ilikuwa yasema kisema mu video nyingine yenyewe niliona alisema kino Nord nani Mulenge, Banyamulenge hawezi ba protéger tu kuba protéger partie ya Goma ama partie ya Uvira tu ama kuipartager kuiprotéger à partir ya Minembwe, hapana. Inaomba kunenepesha kunenepesha eneo, banakamata Kalemi, banakamata nani Lubumbashi, juu mwenye atakuwa nako pale Minembwe akuwe bien sécurisé. Selon Nangaa njo mwalisema vile. Alors wakati nye batabalkaniser inchi, parce que ni balkanisation yenye bako naingia ndani, tulikuwa na mambiaka depuis zamani keno ukependa jua ukweli ya hii vita, ikalia mtoto mwenye anajitambua sawa mtoto wa Nord Kivu.
Tukirudi tena jimboni Kivu ya Kusini, kamanda wa operesheni Sokola ya pili atembelea maeneo ya Kananda pamoja na Bashia Langwa kwa ajili ya kuondoa vizuizi vyote ambavyo vinapatikana barabarani. Hii ni kutokana na hali ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara kwa wazalendo kuendelea kuweka vizuizi barabarani. Taarifa kutoka tarafani Fizi zinasema ya kwamba kamanda wa operesheni Sokola ya pili jimboni Kivu ya Kusini, Colonel Apoko Bangala Michel ameweza kutembelea maeneo ya Kananda pamoja na maeneo ya Bashi Alangwa ndani ya sekta ya Nganja tarafani Fizi jimboni Kivu ya Kusini. Ziara yake ilianza tarehe 17, 18 na 9 na leo hii tarehe 20. Kamanda huyo ambaye pia ameweza kuondoa vikosi, ameweza kuondoa vizuizi vingi ambavyo vimekuwa vikiwekwa barabarani na wazalendo, huku pia akizungumza na wananchi na kuambia ya kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaendeleza operesheni na wananchi wasiwe na wasiwasi, kwa sababu lengo la jeshi ni kuweza kuyarejesha maeneo yote ambayo Yameingia mikononi mwa magaidi wa M23, na hilo litafanyika bila kuwa na wasiwasi wowote, huku akisindikizwa na mkuu wa tarafa ya Fizi Bwana Kalonji Badibanga Sami, pia na baadhi ya wazee wa maeneo ya Kananda. Colonel Apoko Bangala Michel pia amebadilisha na wananchi na kuambia waendelee kuwa watulivu, serikali na jeshi liko linafanya kazi kubwa kuweza kuondoa wanajeshi wa RDF pamoja na vibaraka wao wanapatikana maeneo mbalimbali huko tarafani Fizi, tarafani Kalehe na kote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matangazo yetu ya Baraka1 TV huko unasikiliza kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na vilevile uko unasikiliza matangazo yetu ya Baraka1 TV na unaendelea kusikiliza pia kupitia Mwangaza TV, na taarifa hizi za habari pia unakuwa kunasikiliza kupitia Facebook pamoja na TikTok. Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawa, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Darwe na Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Damakei kutoka Afrika Kusini, Peter Mugisho akiwa wako wanasikiliza Baraka1 TV ya Haya Hussein kutoka Dar es Salaam. Tupande jimboni Kivu ya Kaskazini ambako wazalendo wafundishwa haki za kibinadamu. Janvier Karahiri, mmoja kati ya makamanda wa kizalendo wanaoongoza vita upande wa Kivu ya Kaskazini, ili kuweza kuimarisha jeshi lenye kuwa na discipline na lenye kuwa na uelewa wakati wa mapigano, wanatakiwa kuweza kuelewa haki za binadamu, wapi pa kutupa kombora na wapi ambako haparuhusiwi kuweza kutupa kombora. Kamanda huyo wa vikosi vya wazalendo ameweza kufungua ukurasa mpya kwa kuwapatia mafunzo wazalendo kuhusiana na haki za binadamu. Wazalendo wanahitajika kuelewa silaha ni nini na haki ni nini na mahitaji ya raia na mahitaji ya wanajeshi pia ni nini.
Hii ni kitabu cha Geneva Call. Hii ni kitabu cha Geneva Call kinafundishiwa kulinda haki ya binadamu. Tunaelewana? Hii ni kitabu cha Geneva Call kinafundishiwa namna gani utayua kulinda haki ya binadamu. Kuko mapicha fulani fulani yenye iko ndani ya hii kitabu. Hii picha ya kwanza yenye inapatikana kwa hii kitabu, hii picha. Hii picha inaonyesha kama usipike bombe ndani ya nyumba ya raia. Usipike bombe ndani ya nyumba ya raia. Kama uko unapiga fuse isifanye nini? Isiingie mu nyumba ya raia. Hii picha ya kufata. Hii picha ya kufata inaonyesha kama hapana kutia andrine kumaji. L'eau ne touche pas, l'eau c'est la vie. Hapana kutega makombora, hapana kutega makombora mu defense. Jeshi tunaelewana? Tunaelewana? Hii picha ya kufata. Hii picha ya kufata inasema ukakamata adui aumia kuwe wenu, asipokuwa wenu inafaa mtia kituo cha afya. Paske adui akaumia haiko tena adui. Tunaelewana? Hii picha ya kufata, hii picha ya kufata inasema nini? Hii picha ya kufata inasema wakati unafunga soda, unafunga civil, hapana kwenda kumkidnap umuue ndani ya prison. Prison kwenda kutundika mtu ndani ya prison inakataziwa. Tunaelewana? Hii picha yenye nafuata hapa. Hii picha yenye nafuata hapa inasema ya kwamba usitie raia kuwa ngao yako. Hapana tia raia comme corps opaque, comme protection yako. Wewe unakamata population unamtia mbele. Ale wewe ndio ufate wale wa bandugu yako. Tuko na winda wa fulani, wewe ufate mbele wale bandugu yako. Vile FARDC inafanyaka biko na winda wa maimai yale. Banakamata population ile mtupitie mbele, wale wa maimai ni bandugu yenu. Inakataziwa kwa haki ya binadamu. Nikusema na wewe tangio leo hii vitu usiongezake kuifanya. Hapana kamata population anakuwa mbele yako ndio anakuwa protection yako. Ubie bapige masasi kamata ile population kusudi wewe sikukamata.
Taarifa nyingine ni kwamba jimboni Kivu ya Kusini, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iendelea kuwatuliza raia wa jiji la Bukavu licha ya tangazo lililotolewa na M23 ya kuweza kuvunjilia mbali Mada zote, vipindi vyote vya siasa kwenye vyombo vya habari jimboni Kivu ya Kusini. Lakini kwa upande wa serikali yenyewe bado inaendelea kuwatia nguvu wananchi wake na kuambia ipo siku mambo yote hayo yanakwenda kukamilika na yatabadilika kabisa. Wananchi wa Bukavu wamekuwa wakipitia changamoto nyingi kutoka mikononi mwa magaidi wa M23. Ukiachana na Bukavu, hata jiji la Goma vile vile bado hali inazidi kuwa mbaya kwa wananchi wa maeneo hayo ambao wako chini ya udhibiti wa magaidi wa M23. Kwa upande wa milima ya nyanja ya juu, maeneo ya Uvira, Rurambo, wazalendo bado wanaendelea kudhibiti hayo maeneo huku wakizuia wagaidi wa M23 wanaotoka maeneo ya Kaziba kujaribu kwenda kuongeza nguvu huko maeneo ya Minembwe, na wale pia wanaotoka na majeraha pamoja na kujaribu kukimbia kutoka Minembwe kuja kujipenyeza maeneo ya Rurambo ili waweze kuvuka kwenda maeneo ya Kaziba. Maeneo hayo yamekuwa yakidhibitiwa na hivi Jenerali James Fyeka Adui ameonekana katika hayo maeneo wakiendeleza harakati za kumsaka adui na kuzuia njia kwa adui ambaye ni M23. Milima ya Uvira, licha ya fununu mbalimbali za uwepo wa makundi ya magaidi wa M23, lakini bado wazalendo wamekuwa wakijidhatiti kuendelea kuzuia uwepo wa magaidi wa M23. Taarifa hii kutoka jimboni Kivu ya Kusini tutakuja kuimalizia majira ya saa 6, na vile vile taarifa nyingine hiyo kutoka Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini vile vile tutazimalizia zote majira ya saa 6 ili kuweza kuweka vizuri hali ambayo iko inaendelea kwenye uwanja wa mapigano. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, na huu ndo mwisho wa matangazo yetu kwa asubuhi hii ya leo. Mengine tukutane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe pamoja pia na kulike Baraka1 TV, na usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako unakuwa kunakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako nazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia nikukumbushe tu kwamba saidia kuungana na sisi kwenye Operation Saidia Muzalendo. Ukifanya hivyo utakuwa kunasaidia taifa lako.